Mswadata kabisa, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye awamu nyingine ya kipindi cha Matukio Mtambuko. Kama nilivyokuwa nimekuahidi kwamba takuwa hapa kwa muda wa dakika 5 za habari motomoto kutoka pembe zote za nchi. Katika chumba chetu cha habari, taarifa ambayo inaendelea kwa sasa ni kwamba vijana ambao ni wafuasi waliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth wamempendekeza Peter Kenneth kama msemaji wa mkoa wa Mlima Kenya baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumaliza muhula wake uongozini. Vijana hao wanasema kuwa Kenneth ana uwezo ya kuongoza. Vijana hao wamezungumza muda mfupi na naarifiwa kwamba tayari wameshamaliza. Kwa hiyo ni taarifa hiyo ni mojawapo ya taarifa ambazo tunazidi kufuatilia, lakini tuweze kusikiza kile ambacho kinaendelea.
We are gathered here as different leaders from Mount Kenya region in Nairobi, and the reason why we are here is to support Honorable Peter Kenneth, and we as the people of Mount Kenya region, Nairobi chapter, and the youth at large of this great nation, we would like to state that we rally our full support behind the former Gatanga Member of Parliament, Honorable Peter Kenneth. We endorse him as the Mount Kenya region kingpin and spokesperson once the term of His Excellency President Uhuru Kenyatta comes to an end in 2022. As a region, we clearly understand that we need a spokesperson at the negotiation table, just like any other region in the country. And the only sober person whom we can trust with this is none other than Honorable Peter Kenneth. He's a man of integrity who cannot be compromised. And we believe that with him at the table, we are sure that we cannot be shortchanged. His accomplishment while at Gatanga as the area MP speaks volume. He is indeed a performer who converts everything into gold. Finally, we would like to state categorically that as a region, we support the one man, one vote, one shilling formula of revenue allocation, which is our bare minimum. Food should be served according to the people on the dining table and not according to the size of the plate. Thank you. God bless you and God bless Kenya. Na tunasema ni one man, one vote, one shilling.
Naam, bila shaka hao ni vijana ambao wanamuunga mkono Peter Kenneth katika maeneo ya Mlima Kenya. Taarifa hiyo ni mojawapo ya taarifa ambazo tutazidi kuzipa vipaumbele, tujue hatma itakuwa ni ipi. Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba muungano wa shule za kibinafsi katika kaunti ya Nyeri umeiomba serikali kuu kuwafadhili ili waendeleze shule zao ambazo zimeathirika pakubwa kutokana na janga la COVID-19. Kulingana na katibu wa muungano huo Dionisio Kariuki, fedha hizo zitasaidia kugharamia mishahara ya walimu na wafanyakazi wengine ambao hawajaweza kupokea mishahara yao kwa miezi kadhaa iliyopita.
There are so many resources that are given out, even the world over, to cushion the COVID. Maybe those private sectors need also to be supported. And in this issue, maybe the one that I should talk about is, can we get a credit to our directors so that they can be able to meet the very immediate issues, particularly to the teachers that went home, and even their suppliers. They needed also to pay those suppliers. There were those subordinate staff, like the cooks and the rest, and the washermen. Is it possible that they can be supported with a fund from the government so that they can be able to cushion these institutions? We have had very minimal, and the only one case that I've had is only one in Kenya.
Naam, tukitoka huko kwa sasa tunafululiza hadi maeneo ya Pwani ambapo sekta ya utalii eneo la Pwani imeanza kurejelea shughuli za kawaida baada ya kuathirika na maradhi ya COVID-19. Asilimia 40 ya hoteli zinazotegemea watalii wa humu nchini zikirejelea shughuli zake.
As we speak right now, around 40% of the hotels have reopened. And most of the hotels, what happens in the hotel industry is that you have to comply. The public health have to come and check that you are compliant. You have to make sure that the restaurant has the 1.5 meter separation with each other with the tables. You have to put the dispensers for the sanitizing the hands. You have to get the places for washing the hands. You also have, as you can see here, we are having mandatory mask spaces. When you are in public areas, you must have your mask on. That is what we are doing.
And most of the hotels, before you get certified for operation, all these things have to be put in place. Now, after the international flights have been reopened, we are looking forward to receiving the guests. You will find that some of the hotels have already started to get the bookings. But more so now, because the domestic travel has been reopened, we are receiving the guests domestically, and we can see that hotels have started to revive. The only thing that is a challenge to the hotels right now is the timings, especially the timing.
Naam, bila shaka mtazamaji, nikipitiza dakika hizi hapa studioni nitakabwa koo. Shukrani za dhati mtazamaji kwa kutazama kipindi cha Matukio Mtambuko:Ombi la awamu ya pili, ambapo tunazidi kufuatilia taarifa ambazo zinaendelea kujiri. Usisahau kwamba suala la wale wabunge wazee kulipwa, kwa sasa hivi bunge linaendelea kujadiliana kuhusiana na suala hilo. Ni mojawapo ya taarifa ambazo tutazipa vipaumbele itakapotimu mwendo wa jioni. Shukrani za dhati mtazamaji, mie nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi na kutakia mchana mwema.